Nafikiri kuna sheria nyingine pengine inaitwa hili jina, lakini hii ya miaka 18 kwamba ni mtoto hawezi, hii tumeiweka kwenye sheria gani? Kwamba ama tusiseme mtoto, kijana wa miaka 18 anahesabika ni mtoto akibaka? Kuna uhalisia hapo?
Mheshimiwa,
Hebu naona mwanasheria mwingine anataka kutusaidia hapo. Mheshimiwa Patrobas Katambi.
Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huo nadhani kuna mkanganyiko ambao ameufanya. Kilichofanyika, sheria ya umri wa miaka 18 inatambulika ni mtu mzima kwa sheria tulizonazo, hata zile tulizobadilisha tu kuna Young Persons Act, lakini pia kuna Age of the Majority. Lakini katika msingi huo wa miaka 18 aliyosema, kama angefafanua vizuri ni kwamba mwaka 1998 ilitungwa ile sheria Sexual Offences Special Provisions Act ambayo iliingiza hata mtoto wa shule ya msingi au sekondari mwenye umri wa miaka 18, ili mradi kwamba ni mwanafunzi, with or without consent, akiwa kwenye mahusiano, kosa litatambulika kuwa ni ubakaji. Kwa hiyo ile ndio muktadha wa miaka 18, lakini mpaka sasa sheria inatambua miaka 18 ni mtu mzima. Asante Mheshimiwa.
Sawa, ile sio special, sio hii sheria uliyoitaja, ni sheria inayohusu elimu ndo tulibadilishia huko. Sasa hata kule, yani kwa sababu kosa analokuwa amefanya ni kosa la huku kwingine. Sasa mtu ana miaka 23 yuko kule, unasema kwa kuwa ni mwanafunzi hawezi kubaka. Kule hatukusema mambo ya kubaka. Mimi nakumbuka wakati wa kutunga ile sheria hatukuzungumzia mambo ya amefanya kosa la jinai, ameua, amefanya nini, hata kama ni mwanafunzi lakini ana umri huo anahukumiwa kwa kosa la huku. Kosa tu linaloingia kule ni lile la kwamba yeye labda kwenye ndoa, kwenye nini, yani vitu kama hivyo. Lakini haya mengine haya sikumbuki tumeweka wapi hapo mahali ambapo tunamuona mtoto wa miaka yani mtu wa miaka 18 kwamba ni mtoto akibaka anachapwa viboko. Nadhani hilo tulitazame kwa pamoja, kama hatuna hicho kifungu tukatazame vizuri, kama kuna mahali kuna changamoto tuirekebishe, kwa sababu itakuwa sio sawa.
Haipo Mheshimiwa. Haipo Mheshimiwa Spika, katika sheria zetu haipo.
Haipo.
Juzuu zote 441 haipo.
Sawa, kwa sababu bado tuko kwenye kipindi chetu cha maswali na majibu, na hapa mbunge anasisitiza ipo, ngoja ajaribu kutazama, atakaponiletea hapa tutatoa ufafanuzi vizuri ili wote tuwe tumeelewana vizuri. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na wewe utazame, na Mheshimiwa Naibu Waziri na wewe ukatazame, na mbunge naye anatazama. Nitaletewa hapa mbele, tutatoa ufafanuzi vizuri. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Bunge.
asante sana.
Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na wewe kwa sababu ni mwanasheria, na wewe ukikaa huko na wewe angalia hicho kifungu ni wapi, ili tueleze vizuri ili wananchi wapate huo uelewa. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hamis Yusuf Musa, mbunge wa Kwahani, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Hamisi Yusuf Musa anauliza, je, lini serikali itakarabati kituo cha polisi Ng'ambo Kwahani kwa kuwa ni